Mheshimiwa, tunaendelea ofisi ya Waziri wa Makamu wa Rais Muungano, Mheshimiwa Simai Hassan Sadiki.
Je, sababu ni zipi zinasababisha eneo linaloathiriwa na mabadiliko ya tabia nchi kupewa kipaumbele cha utekelezaji wa mradi ili kunusuru hali hiyo? Swali hilo limeelekezwa Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, inaenda kujibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Hamis Hamza Hamis.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, napenda kujibu swala Mheshimiwa Simai Hassan Sadiki, mbunge wa jimbo la NUNGWI kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mabadiliko ya tabia nchi yanazidi kusababisha athari katika maeneo mbalimbali ya nchi yakiwemo maeneo ya ukanda wa pwani nchini. Katika kubainisha maeneo yaliyoathirika na kuyaweka katika kipaumbele, serikali inafanya tathmini ya kiwango cha uharibifu na athari zilizojitokeza. Hii ni moja ya sababu mojawapo ya vigezo vinavyotumika katika kuweka kipaumbele maeneo yaliyoathirika katika mipango ya utekelezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kubaini maeneo mbalimbali yenye changamoto kubwa uharibifu wa mazingira na kuyaweka katika kipaumbele ili kuyatafutia rasilimali fedha. Mheshimiwa, nakushukuru.
Asante Mheshimiwa Simai.
Shukuru Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa mara nyingi nimekuwa nikisimama bungeni hapa na kutaka kujua hatua zinazochukuliwa na serikali katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi zinazoendelea kuathiri kule NUNGWI, lakini majibu yamekuwa yakitofautiana katika swala moja. Wananchi wanataka kujua, je, eneo lile tunalolizungumzia hapa kwamba bado halijakidhi vigezo na masharti vilivyowekwa ili kuweza kupewa kipaumbele? Swala namba 2, kwa kuwa tafiti nyingi zimeshafanyika katika kubaini athari za mabadiliko ya tabia ya nchi kule maeneo ya NUNGWI, katika maeneo ya jamii na maeneo ya fukwe. Je, serikali kupitia wizara yako ina mkakati gani au inawahakikishiaje wananchi kutengewa fedha katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi katika eneo lile?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, najibu masuala mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Simai kama ifuatavyo. Lakini kwanza nichukue fursa hii nimpongeze sana Mheshimiwa Simai kwa kazi nzuri anayoifanya, hasa kutokana na athari kubwa mabadiliko ya tabia nchi na jinsi ambavyo anawasaidia na kuwasemea wananchi wake kwenye serikali. Mheshimiwa, eneo ambalo linatakiwa lijengwe ukuta kwa upande wa NUNGWI limekidhi vigezo na lina kila sababu ya kufanya hivyo, na ndiyo maana tumeanza kufanya utafiti, na ndiyo maana viongozi wa SMZ na SMT wameshafika pale, na ndiyo maana tumeshaliombea bajeti kwa ajili ya kulifanyia kazi, na ndio maana kwa sababu tumeona athari ya kwamba pale pana kila sababu ya kusaidiwa. Mimi nimwambie tu Mheshimiwa Simai kwamba kutokana na vigezo hivyo tulivyovitaja, eneo lile lina kila sababu ya kushughulikiwa na kusaidiwa na kufanyiwa kazi kama ambavyo serikali imeliahidi. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka niwahakikishie wananchi wa jimbo la NUNGWI, niwaambie kwamba athari ya kuingia maji ya chumvi kwenye mitaa ama kwenye makazi ya wananchi, hii jambo niwaambie linaenda kuondoka, na ukuta ambao wanaolalamikia unakwenda kujengwa. Na kwa nini utajengwa? Kwa sababu kwanza serikali imeguswa na jambo lile, lakini utakwenda kujengwa kwa sababu tayari tumeshaanza kujenga kuta kama hizi. Tumejenga kule Pemba Sepwese na tumeanza kujenga kule Mtwara Mikindani. Maana yake na NUNGWI tunakwenda kujenga ukuta huu. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Asante Mheshimiwa Khalifa.